Ninaiona combination moja nzito ambayo huenda itahusisha watu wafuatao katika kuivunja ndoa tarajiwa kati ya Tasha na Zatiti. Combination hiyo inahusisha watu wafuatao: moja, Kamkonde Sania; pili, dada wa Chiko aka Madam Michambo. We, huyu madam anachamba, kwenye kuchamba ni mnoma mama, yani anakuchamba mpaka unatamani ujizike ardhini. Tatu, Chiko aka mlevi wa huba. Nne, mpenzi wa Kamkonde, na tano ni Kendi. Wakati hilo likiwa linakunyong'onyesha ubongo kuhusu ndoa ya Tasha na Zatiti, Kendi anaenda kutapeliwa nyumba yake kiurahisi kabisa, na huyu dalali wake huenda akaingia katika kesi nzito au akapigwa hongo na hatimaye akatokomea kusikojulikana na bunda lake la pesa likiwa kibindoni. Muda huo unajipa maswali kama Tasha akaenda kumjuza mama yake juu ya mziki mnene ambao umetokea kwa House ya Zatiti, ni yapi mashauri ya mama kwa mwanaye, au Tasha ataamua kufa kiume? Anyway, huku kwa Kai watu wanakinua vimeno, wanangoja baba Kai arudi na kuku. Hakika hapa wanatutamanisha sisi wengine na hawataki kutukaribisha. But hii furaha yao tunapaswa kuwa nayo makini sana, huenda ikageuka kilio, hasa Tasha akija kumwaga sumu kwa Kai juu ya yeye kutokuhusika na ujauzito ambao anao Zuu. Ila nina imani kila kitu kitakuwa sawa, maana Kai ndiye mtu wa kwanza kulamba asali ya Zuu mpaka akashindwa kutembea. Hivyo kama Zuu angekuwa kaonjwa asali yake muda mrefu na mtu mwingine, basi tungeona anashindwa kutembea kipindi hiko ambapo labda angekuwa ameshaonjwa asali yake. Japo leo ni Sunday, yani Jumapili, tusiwaze sana dhambi, Mungu hapendi, tusonge mbele. Nipo na fakti kadhaa ambazo zinasapoti hoja ya watu watano katika kusaidia ndoa ya Tasha na Zatiti iweze kupotea. Inafahamika kuwa baada ya Kamkonde aka Sania kupewa kazi ambayo amepewa, huenda ataenda kumshirikisha Kendi, aidha kwa kushirikiana naye katika mchongo huo au kuomba ushauri, huku tageti zake zikiwa ni kuliwinda penzi la Tasha, kwa sababu kama atafanikiwa kumng'oa Zatiti hapo lazima atajibaibisha kwa namna yoyote ile ili kutaka kuolewa na Tasha. Ila tatizo Kamkonde alivunja nazi pale kwa house ya Tasha na mama Tasha alimuona, hivyo plani yao kama wakina Tasha juu ya kuhama hapo nyumbani ikawa mapema ama ikatendeka mapema, itakuwa msaada kwa upande wa Tasha na Zatiti kuwa mafichoni na hatimaye ndoa ikawepo na vimbwanga vyote ambavyo vinaenda kufanyika visiweze kutimia. Ila ili movie inoge lazima vimbwanga viwepo, tuone ni nani atakuwa mshindi kati ya Tasha pamoja na Chiko. Hivyo kama ikatokea Kendi akakubali kuungana na Kamkonde ili kuharibu mahusiano ya Tasha na Zatiti, basi dada Chiko naye ataungana na Chiko pamoja na mpenzi wake Amina Kamkonde, kisha kiumane huko huko. Je, hii game Tasha anaiweza ama ataikwepa? Mimi nafikiri bila kuhama haraka iwezekanavyo hapo nyumbani mambo yatakuwa ni mazito. Na vipi kama wakapanga kuuza nyumba halafu dalali akawa Papa Sania? Anyway, inaweza isiwe hivyo, but tunapaswa kuwa makini sana na jambo hili. Muda huo nilikujuza kuhusu Kendi kutapeliwa kiurahisi. Hapa naomba nikujuze kitu. Kwanza najiuliza, yule mlinzi aliyekuwa analinda hapa nyumbani alikuwa mlinzi wa nani? Chisa aka Mr. Ndevu za Mbuzi, au alikuwa mlinzi wa Papa Kamkonde? Na imekuwaje leo hii hayupo kwa house ya Kai? Mpaka ameondoka bado kuna mtihani mzito, ila kwa mujibu wa maelezo yake kuwa mwenye nyumba ni bosi mwenye gari, basi huenda alikuwa ni mlinzi wa Papa Kamkonde, halafu hati ndiyo ikawa kwa Chisa. Sijui kama umeelewa hapo. La sivyo basi walimtafuta wote kwa pamoja, yani Chisa pamoja na Papa Kamkonde, kisha wakamweka mlinzi huyo hapo kwa nyumba na hati ikawa kule kwa upande wa nani? Wa Chisa. Halafu punde iliporudi kwa upande wa Kendi hiyo hati ya nyumba, basi kibarua kikawa kimeota nyasi kwa upande wa mlinzi. Haya, back to the point, tusonge mbele. Ipo hivi, huyu dalali punde akipatikana, basi atamezeshwa sumu au mchongo uliopo, kisha anaweza pigwa hongo moja kubwa sana, halafu kikaja kumramba Kendi kwa kupewa cheki feki ya pesa. Kumbuka mara ya mwisho Papa Kamkonde alipanga na tapeli wake juu ya kuandaa cheki feki ya pesa. Sasa kama Kendi hakumbuki kauli ya Kamkonde alipoonywa mara mbili kuwa Kendi kuwa makini na hao madalali wa mtandaoni kwa sababu unaweza kutapeliwa. Lakini Kendi hakusikia, sikio lake ni sikio la kufa. Hivyo inaenda kuitwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, tena ulimwengu wa matapeli. Upande wa Babu Zuu ameshashuhudia kuwa kumbe utabiri wa Bibi Zuu unatokea vile ambavyo anasema. Hivyo mwendo mchwabwino, Kendi hawezi kuharibu ndoa kati ya Kai na Zuu. I mean, Bibi Mie yupo, lazima atalitatua jambo hilo kuweza kulipatia ulinzi yakinifu. Ila kuna kauli moja Bibi Zuu akiwa na babu alisema simba anakuja. Je, huyo ni nani? Najua wengi tuliachwa njia panda juu ya hili na tukajipa imani kuwa labda alikuwa anazungumzia kajukuu ambako kanakuja kwa upande wa Zuu na Kai, huenda kakawa ni kaboi ama kakiume, si ndio eh? But kutokana na jicho langu la tatu nafikiri simba aliyekuwa anazungumziwa huenda ni Kendi. Anyway, ngoja tutaona kwenye next episode itakuwaje. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Niwe muwazi, nilimisi masumbwi ya Mandonga Mtokazi, sijui kapotelea wapi. Anyway, nilipoziona hizi ngumi nikatamani kutokea ulingo wa moto, walau Kendi adungwe konde la mdomo, magego yachomoke, abaki na kichochoro kwa mdomo. Sasa ujio wa dalali umekwamisha malengo. Kamkondee bana, huyu mwanamke hapana. Kama kuna wadada wapo kama Kamkondee na karakta yake ya kudanga, basi mnapaswa kujifunza sana kupitia yeye. Mnaweza kuja kufa mkiwa na magonjwa ambayo hata mchwa au tuseme wale bakteria ambao hupungua mwili baada ya mazishi kaburini, wanaweza wakashindwa kula mwili wako ama wakashindwa kutafuna jeneza kulingana na magonjwa ambayo umeyapata. Usitishike wala kucheka, ukweli ndio huo, kajifunze. Muda huo Kilamba jamani, ni mbea huyu mwanaume we, hana kaba la kutunza ubuyu. Anyway, anatupatia raha kwa acting yake. Hakika mambo mema huja kwa wakati mwafaka. Finally, drop comment yako ambayo inaweza kujibu swali lifuatalo. Unadhani kama ndoa ya Tasha na Zatiti ikapita, majaribu yataisha au bora ipite tupige kipunga halafu majaribu yatatatuliwa na Mungu? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo haizingatii matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, basi nitaifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.